Makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani hapa, ambapo kuna big screen kubwa ambao tunaonyeshwa mchezo wa Monastir dhidi ya Young Africans, mchezo wa shirikisho barani Afrika kwenye group stage. Tuko na wana Yanga yao, watazungumza wanajisikiaje kuthaminiwa hivi. Tumekuwa tukiona kwenye World Cup ama mashindano makubwa Ulaya, lakini Yanga wameamua kufanya hapa nyumbani. Tuko na mzee wa Njiwa. Inakuwaje mzee Njiwa?
Bwana, kama kawaida vile vile.
Kizazi mambo haya tulikuwa tunaona Argentina wakati wanacheza finali labda na Ufaransa, tulikuwa tunaona mambo kama haya. Mnajisikiaje na unazungumziaje tukio kubwa kama hili?
Kwanza tunashukuru mdhamini wetu anajua kufuatilia vitu ambavyo muhimu kama hivi. Mimi kwa mara ya kwanza naona mambo haya yanafanyika Yanga Afrika. Mambo haya tulikuwa tunayonaga kama unavyozungumzia Ulaya, Spain, England na ligi zingine kubwa kubwa, lakini leo hii GSM anatuletea mambo ambayo tulikuwa tunayaona sisi kwenye TV, leo tuko live hapa tunaona. Kwa hiyo mimi nikwambie tunajisikia furaha, najisikia furaha, naambia wana Yanga kwamba wasogee eneo la tukio. Yaani hapa kama tupo Tunisia vile. Yaani hapa tulipo sasa hivi kama tupo Tunisia na tena tuko VIP. Kama unavyoona mashabiki wa Yanga hivyo wamejaa, mashabiki wa Yanga wamejaa ndani. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba tunajisikia furaha, tunachukua pointi 3 kama tupo live uwanjani yani.
Hapo hapo uwanjani hapo katika dimba la Olympic ambao mnavana Monastir. Unazungumziaje mchezo?
Mchezo kiukweli mchezo utakuwa mgumu, lakini mimi naamini timu yangu iko vizuri, ingawa mpinzani sijamfuatilia sana nikajua kwamba ubora wake uko vipi, lakini mimi naamini Yanga Afrika ishafanya mambo makubwa, sio mgeni na kuchukua alama 3 anapokuwa ugenini. Kwa hiyo nikwambie tu naipa nafasi sana timu yangu ya kuokota pointi 3, na kama game itakuwa ngumu basi tuokote hata alama 1, ili safari sisi tumejipanga kutumia vizuri sana uwanja huu wa nyumbani. Kwa hiyo nikwambie tu alama 1, alama 3 siku yetu itakuwa ni muhimu sana kuelekea katika mechi ambazo zinafuata. Kwa hiyo naipa mbele timu yangu kuchukua alama 3 au alama 1 katika mchezo wa leo ugenini.
Neno lako la pole nataka nilisikie kutoka moyoni. Neno lako kama taifa sasa, umevaa jezi ya timu ya taifa. Hii kama jezi ya taifa, neno lako kama taifa.
Kiukweli
Umeumiaje?
nimeumia sana jana, wapinzani wangu wamepigwa kweli, lakini nikwambie tu sio kwamba nimeumia kwamba imeniuma sana rohoni. Hii ni furaha ambayo inakuwa na maumivu juu yake, sababu wale wameichukua nchi wameiweka mbele kwenye jezi. Unapoenda unapigwa ugenini ni aibu, ni swala la aibu. Huwezi kuchukua nchi ukaitanguliza kwenye jezi afu unaenda kunapasuka. Kwa hiyo kuumia kwangu kubwa kwamba sijui tunaliweka wapi taifa letu kwa hao ambao tunawatuma watu waweze kutangazia. Kwa hiyo nikwambie tu najua kwamba hii ni imeanza, wamepoteza kule jana, lakini mimi naamini kwamba hata mechi inayokuja watapoteza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nikwambie tu wananchi tuna furaha sababu tunaona ili kundi sisi tuna nafasi kubwa ya kupasua, lakini furaha zaidi kumuona mtani wangu akiishia pale pale alipokuwepo.
Huyu ni mzee wa Njiwa. Njoo kwa mwenye on fire yake. We tuje kwa mwenye on fire. On fire.
Brandi kubwa hiyo.
Mna balaa?
Tuna balaa, tuna hatari.
Mna hatari? Kila mechi.
Sio poa ona. Hii ya kwetu ipo mikononi mwetu.
Wacha nkunongoneze na kunongoneza na kunongoneza. Za ndani zasema kwamba mnampa hela kameramani wa Azam TV kwa ajili ya kukumulikeni on fire.
Hamna. Hakuna kitu kama hicho. Tushazoeleka kwamba kila mechi tupo. Sawa?
Mpaka mimi nikafuna brand anakuwa
Hamna kitu kama hicho.
Sawa, kwako unazungumzaje mchezo wa leo dhidi ya klabu US Monastir?
kumbuka siku ile uwanjani.
Ashafanya.
Shushia.
Nashushia kwanza. Unajua ukitaka kuiongelea Yanga,
Ngoja kwanza Ali Yanga. Unashushia kwa ajili ya mchezo au unashushia kwa ajili ya mambo yako mengine?
nashushia vyote vyote. Nimeshushia kwa ajili ya mchezo, nimeshushia kwa sababu ya kutaka kuiongelea Yanga. Ukitaka kuiongelea Yanga inatakiwa relax. Yaani unakuwa uongelei kama wachezaji wale wenye majina magumu kama bidaa la mitishamba. Sijui nani, sijui Selegogo, sijui na hapa unataka kumzungumzia hapa Aziz Ki. Unataka kumzungumzia Yannick Bangala. Lazima kidogo relax, tulize koo. Safi. Ndio unaanza kumuongelea. Twende kazi sasa.
Wanasema mwanaume akifa kwa ukimwi na mama hufa kwa ukimwi, ni maneno yao wanasema hayo. Una nini la kusema?
Libaki hivyo hivyo wanasema. Libaki hivyo hivyo wanasema.
Kilichomkuta Pwagu wanasema kinaenda kumkuta na Pwaguzi.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Mbona sisi kipindi kile tunaenda kucheza klabu African? Kwa sababu kwanza lengo la Yanga kurudishwa kule tena unalijua?
Sijui, hebu niambie.
Tatizo hilo. Takiwa ujue.
Tuambie.
Tunaenda mara ya pili kule, tunaenda tena kuishangaza Afrika. Nakwambia uwanja ule ule tunaenda kuishangaza Afrika.
Uwanja ule ule.
Yeah, tumejipanga tuko vizuri.
Mashindano yale yale.
Mashindano yale yale. Doto na Kulo hapa utofauti jina tu.
Bwana, baada ya matokeo ya jana kuona mtu kufungwa 1-0, kuna matokeo yalitoka ya goli 5.
Wakati Raja anampiga Vipers pale kwake, anarejea hapa, watu wanasema wanamsubiri kwa hamu. Tumemsikia afisa habari anakuambia wanaanza upya mashindano.
Wanaanza upya?
Mashindano.
Kwanza yule Raja kwanza kila timu atakayokutana lazima ipige nje ndani. Cha kwanza.
Wewe unaijua?
Yule Raja yule. Yule ana hatari yule. Kuna yule mchezaji anavaa jezi namba 17, si namba 10 yule mwingine yule. Yaani yule anaweza kafunga take wamekaa kwenye benchi. Nakwambia mechi sio nakuja kucheza hapa Lupaso, mimi nitakuwepo. Hiyo mechi makolo lazima wafe. Nakwambia wanakufa mapema mchana kweupe.
Ali, mimi nataka nikuache uendelee kuangalia tusubiri football. Niambie utabiri wako unadondoka wapi, sababu nitakutafuta baada ya mechi.
Utabiri tena? Ushindi tu. Leo dunia mzima naomba Yanga ishinde.
Mangapi?
Afrika mzima leo imesimama. Kuna jambo Yanga wanataka kulifanya.
Wale wengine wanaomba pia.
Wepi? Wale wako watatu tu.
Wengine
Hujui dua watu wengi dua za wengi ndio zinakubalika kuliko za watu wawili. Kwani wewe unadhani wewe ni mpaka kule Tunisia wale klabu Afrikeni wenyewe wanaomba leo Yanga ashinde.
du.
Klabu Afrikeni wenyewe anaoiombea Yanga leo ishinde. Sio masiala. Kwa hiyo leo dua zetu sisi ni ushindi tu, tuombe, tuzidi kuomba tu wananchi tupate ushindi. Kesho wamba tunaenda kuwapokea wanajeshi pale airport kama kawaida, naenda kuzipokea pointi 3. Namuona kabisa Aziz Ki anaishangaza dunia leo. Namuona Mayele leo kabisa tunatetema Afrika mzima. Kwa hiyo ni dua tu, tunaomba dua tu, yani dua zetu ziende vile vile salama kama tulivyolala nazo na tutaamka nazo vile vile. Ushindi upo.
Huyu ni Ali Yanga wa On Fire. Ukimwona huyu basi hakika utaiona nembo ya On Fire. Wana baraa, wana hatari sana. Sofi umemwacha wapi leo?
Yupo.
Hapa hapa.
Anakuja, ujue tunawaiwai wengine sisi alafu wanakuja kumaliza wao. Kwa hiyo lazima tuwai kwanza sisi.
Tukutane baada ya dakika 90 pale katika dimba la Olympic Tunisia kushuhudia mchezo mkubwa, mchezo wa kibabe kati ya Monastir dhidi ya Young Africans. Wameahidi kwenda kuisangaza dunia. Tusubiri tuone dunia inashangaza vipi hapa hapa big screen kubwa makao makuu. Ali, kuna watu wanatamani kuweka hivi kwenye klabu zao.
Sasa tutaweka wana jengo la kuweka TV kama hii?
Kumbe ili mpaka uwe na jengo. Ili kumbe mpaka uwe na eneo.
Lazima uwe na jengo, lazima uwe na eneo kama hivi. Umeona uwanja wetu? Wao wana jengo kama lile?
Kukodisha labda.
Wapi? Wana hela kukodisha.
Si uhuru labda.
Gari lenyewe hawana. Sasa huu uwanja wa kwao. Sisi hapa Tanzania ni Yanga ndo wana uwanja. Yanga ndo wana jengo bora Tanzania hii kuliko timu nyingine yoyote. Wale hawana jengo, mimi nakwambia.
Si pale Msimbazi.
Wewe umeliona pale? Umeliona? Ushakukuta wachezaji wa Simba pale? Ushakukuta viongozi wa Simba pale? Twende mule ndani mle ukaone. Safi mule ndani mjangwani. Jengo safi la gorofa lile pale. Makao makuu ya Yanga ndo hii. Wale hawana makao makuu. Wale wataenda Bunju tuko kwenda kupigana pigana, kulima lima ufuta wapi kwenye mabutongo kuinama huko, kwenye mashamba ya mpunga huko ndo watakoenda huko. Umeona? Kwenye majaluba. Wale hawana jengo, hawana hata viwanja.
Tukutane hapa baada ya dakika 90 kumalizika, tupige story na mashabiki wa Yanga. Asante kwa kutuchagua sisi, shukrani sana.